Simba kuyazungumza mengi ya kimichezo. Mandala, mambo vipi?
Naambie Salome, naona leo mmekuja hapa, kuna Ngwale, kuna Salome, kuna M15.
Uko vizuri?
Wazee wa KO, mtanange, watu wapo live, unasemaje?
Tuko live.
Mnasemaje watu wamejaa mjini, mnasemaje?
Ndio.
Mambo shwari, mnasemaje tunawauliza. Nyinyi pira ogo pira gimbi mnasemaje?
Pira nini?
Pira ogo pira gimbi.
Ndio kina nani hao?
Tunajua jana imechezwa mechi tumeiona pale KMC.
Ilikuwa pira
Ogo pira gimbi.
goli 4-1, unahitaji hivyo Mandala.
Sikiliza. Jana imecheza timu mbovu na timu mbovu zaidi.
Imecheza timu?
Mbovu na timu mbovu zaidi. Je, Yanga asipomfunga KMC goli 4, hataenda kupata kwa nani goli 1 kwenye ligi kuu? Swali la msingi.
Kuna timu nyingi.
Nisikilize. Mpira ni mchezo wazi Salome. Nadhani mnaona wote mpira unavyochezwa. Na kuna ladha mpira unaiona ukiwa uwanjani. Nadhani sisi tunapoenda uwanjani sio wote wana Yanga wala sio wote wana Simba. Kuna wengine wanaenda kufuata burudani ya mpira. Ili uenjoy watakuwa mpira mzuri uchezwe. Sio siri mechi za Yanga sasa hivi zinachosha uwanjani. Yaani ukiangalia mechi za Yanga unapata usingizi, unalala hivi. Mimi mwenyewe Salome jana nimekuona uko unasinzia. Azam TV kwa nimekuona uko unasinzia, unalala hivi.
Unanisingizia.
Mechi zinatia usingizi.
Mimi nilikuwa nashuhudia namna ambavyo Andy Boyeli anafunga magoli hapo jana. Kwa hiyo nilikuwa live.
Inategemea Andy Boyeli alishinda mechi gani. Kuna mechi tuliziona hapa timu zenye quality tulicheza nazo, Boyeli wote wote wanamtukana hapo wote kwenye ma media kwa tunaona. Na nasikitika naona baadhi ya wachambuzi wanazidi tena kupotosha umma. Kwa sababu nimeona leo kuna mchambuzi anakuambia Andy Boyeli ukimweka na Soa ni bora Andy Boyeli kuliko Soa. Huyu mchambuzi alishawahi kuaminisha watu kwamba yule Ekua tutamsahau Aziz Ki. Huyo huyo mchambuzi kaja kutuaminisha tena kwamba huyu Balakonte tutamsahau Aucho, lakini hakuna kitu ambacho tunachokiona. Mwana Yanga anaojua mpira wote anakuambia Yanga quality yao uwanjani ni ndogo. Wachezaji wa Yanga thamani yao au quality yao ni wale wachezaji wa daraja kama wachezaji wanaocheza Kines, kama unavajua Kines. Wachezaji wa Kines unawajua?
Na wajua sio wanachezaga ndondo hao.
Ndio hao wachezaji wa Yanga, ndio level yao. Kines pira gimbi. Pira maandazi jana kwa linapigwa ni halieleweki, pupu pupu limepigwa kule limehamia. Hauelewi hata magoli yalivyofungwa mtu hujui imetokea wapi. Process huoni uwanjani. Unajua mpira ni science and football. Football is science and mathematics is football. Labda kidogo tuigusie kidogo Simba kwa mbali. Mechi ya JKT na Simba nadhani itakuwa mechi bora wa msimu mzima.
Mechi ya JKT na Simba
Ndio mechi bora kwa msimu wote huu.
kwa kigezo gani Mandala?
Mechi yenye hadhi ya UEFA kwa sababu JKT mpira wao wa chini wa pasi, Simba mpira wao wa chini wa pasi. Huo mpira unaitwa mpira wa science, physical appearance football.
Physical?
Vyeti sasa vinaanza kutumika hapo. Physical appearance football. Do you understand the appearance? Football.
I understand.
Yeah. Mpira wanaocheza Simba na mpira wanaocheza JKT ni mpira kwenye kitabu. Umeelewa vizuri? Simba na JKT kipindi wanacheza kwa wanapishana, pasi unaona zinapigwa. Umeona shuti zinapigwa. Ufundi, watu wanapolana mipira vizuri. Unaona kabisa mpira unachezwa kuna ile ladha ya UEFA. Ukiangalia hata uwanja unaocheza ni mkubwa ambao unalingana na uwanja unaotumia UEFA. 20 una 120 kwa 100. Uwanja ni mkubwa kwa kutokea Tanzania. Hatuwezi sisi kwenda kucheza kwenye kiwanja kifuu. Kifuu. Uje uzuri wa kiwanja kikubwa, wachezaji wanakuwa wanajitengeneza mapafu na kuwa na pumzi. Umeona kama wachezaji wa Yanga, Yanga wanazidi kudumazwa kutokana na kile kiwanja ni kidogo kama kifuu cha nazi.
Hicho cha KMC.
Umeelewa? Ya kiwanja kidogo. Kwa hiyo ndio maana unapata mechi nzuri yenye ubora yenye quality, JKT na Simba. Ila Simba ndio timu yenye quality zaidi, tukawaadhibu JKT. Na kitu msichokijua Salome, Simba ni timu namba 2 barani Afrika kwa quality. Kuna utofauti wa timu bora na quality. Utashangaa.
Quality ni nini?
Natumia, ndio nisikilize.
Mbona ni lugha tu tofauti hapo natumia.
Natumia vyeti. Natumia pale, natumia vyeti utaelewa, asubuhi utaelewa Salome.
Tuondoke.
Kuna utofauti wa ubora na quality. Unaweza kuambia hizi timu bora barani Afrika timu 10. Lakini katika zile timu 10 msimu huo hiyo timu moja imeshuka quality. Lakini kwa ubora wake aliokusanya misimu miwili nyuma ikawa bora kwenye top 10. Ndio maana unaweza ukaiona, ushaelewa sasa hapo.
Na hapo nimekuelewa.
Umeelewa vizuri, lakini quality ya timu unaipata kwa wakati huo. Kwa hiyo Simba ni timu namba 2 kwa quality barani Afrika.
Anaanza nani?
National na tumetumia, kuna kitu kinaitwa measurement of football. Measurement of football tumetumia sisi wasomi kupima kuangalia, je, quality tunaipataje?
Tukaiangalia National mpaka sasa hivi imepiga pasi 750,000.
Hadi sasa hivi.
Simba imepiga pasi 665.9.
Umetumia nini kupiga hizo mambo?
Measurement of football, kipimo cha mpira, sisi hapa wataalamu. Timu inayofuata namba 2 Mamelodi, namba 3 imepiga pasi 500,000. Timu namba 4 ya mwisho inayofunga Dimba Express ya Tunisia imepiga pasi 400,000.9. Kwenye shoot on target mpaka sasa hivi National kwa mechi zote alizocheza kapiga shoot 37.9. Simba kapiga shoot 30.5.
Mahesabu hayo.
Hayo mahesabu ndio tumekuja kupata ubora wa Simba on the pitch. Physical appearance football. Na ndio maana Simba msimu huu tunacheza kuna mpira unaitwa kitaalamu sasa hapo usije ukashangaa. Linaitwa pira digestion, pira mmeng'enyo.
Mpira mwenyewe linakuwaje?
Yeah. Pira digestion. Akili, uwezo, skills. Unaona wachezaji wanacheza, wanapishana, una wachezaji wenye quality. Kama Morris Ibrahim ni mchezaji hatari. Kwa sasa hivi Tanzania ndio mchezaji bora kuliko mchezaji wote. Kwa quality ya uwanjani ndio mchezaji anacheza mpira kuvutiwa Morris Ibrahim. Hauwezi ukafanisha na mchezaji yoyote hapa Tanzania. Labda mchezaji wako mtaje nani unaweza kufanisha na Morris? Nani mtaje? Una mchezaji wako nani?
Vipi Pacome?
Pacome huwezi kufanisha na Morris, na namsikitikia, yani namsikitikia sana Pacome.
Kwa nini?
Pacome ni mchezaji mzuri kweli, lakini timu anaocheza ni timu mbovu. Kwa hiyo paka yeye kaambukizwa kuwa mbovu. Sasa hivi hata Pacome akicheza uwanjani sio Pacome yule. Yanga inamdumaza Pacome. Yaani Yanga inamdumaza Pacome mpaka sasa hivi kaachwa timu ya taifa hajaitwa, kama mchezaji mbovu kulingana na timu anaocheza ni mbovu.
Lakini bado anatia kamba hapo jana amefunga KMC.
Kaifunga timu gani? Imefungwa mechi 5, kashinda mechi 1 KMC, sio timu ya kuizungumza. Timu yenye low quality. Timu yenye low quality. Unapomwongelea Morris Ibrahim huwezi kumfananisha na mchezaji wote, na ni dhambi. Salome, epuka hii dhambi. Usijaribu kufananisha Pacome na Morris Ibrahim. Dhambi, yani sasa kama Mungu anakuandikia dhambi ya mauaji.
Kwa hiyo ubora wa Morris Abraham anamwacha mbali Pacome.
Sio mbali, mara 7. Yani Pacome ufanye mara 7, alafu mchukue na Dombi umuongeze.
Ndio tunampata Morris Abraham.
Dhambi usijaribu, ni kesi kubwa, ni kesi kubwa, ni kesi ya mauaji, nisikilize, utakamatwa.
Mandala tunamzungumzia Pacome hapa.
Ukimfananisha Pacome na Morris utakamatwa na jamhuri ukashtakiwe, utakuwa utoki jela. Dhambi.
Mandala Pacome huyu.
Sabina muongelea nani?
Labda kuna Pacome mwingine, sio mimi nayemjua wa Young Africa, si mimi namzungumzia wa Yanga.
No, Pacome nisikilize. Ndio yeye huyo.
Ndio naona unamzungumzia
Kaishinda kuipeleka Yanga msimu uliopita robo finali.
sasa hivi ataipeleka.
Saa ngapi? Pacome ni mchezaji wa kawaida daraja la chini na Yanga ndio inamharibu. Ni mzuri kweli, lakini Yanga inamharibu. Kuna uliosema Kiswahili unasema samaki mmoja akioza, sasa tenga zima limeoza, ndio Yanga. Paka Pacome kwa mbaya, Max kwa mbaya, wote wamekuwa wabaya kutokana na mpira wao wanaocheza. Jana kweli ameshinda goli 4, lakini mpira ulizishi.
Mandala waliondoa tatizo ambalo wao walifanya tathmini na kuliona ni tatizo ambalo ni kocha Romain Folz. Tunashuhudia sasa ile Yanga ya kufunga magoli mengi imerejea chini ya makocha watatu ambao wako pale, wasaidizi wawili pamoja na kocha mkuu mmoja Pedro Gonçalves. Hujaiona kwamba mabadiliko ya Yanga yameanza kuonekana? Shida haikuwa wachezaji bali shida ilikuwa ni kocha ambaye aliondoka.
Salome, ipo timu ukicheza na Yanga ukipata matokeo unajua kweli Yanga imedevelop. Haya, imefanya change of nini tunasema of football, si ndio? Yanga huwezi kucheza na KMC ambayo ni timu iliyofungwa michezo 5 mpaka jana, michezo 4 kabla hajacheza na Yanga. Uje uifunge goli 4 useme eti Yanga imebadilika. Je, umecheza mpira aina gani? Sawa umeshinda, umecheza mpira aina gani? Umelizisha mpira. Mpira wako unaocheza ni ule ule wa butua butua, hapo limepigwa, limerudi kule juu, limepaa, limeshuka, mpira ni huo huo. Umeelewa? Tuache tuongeni ukweli. Yanga bado kiwango chake. Na huyu kocha ataonekana mzuri kwa sababu jana akapata bahati ya kushinda goli 4 kutokana na timu mbovu. Lakini nakwambia shida ya Yanga sio kocha.
Shida ya Yanga
Wachezaji sio kocha. Hamna shanga, hamna shida ya kocha. Kocha siku zote afundishi mchezaji mpira. Kocha afundishi. Hebu muangalie kidogo Pantev alichokifanya. Pantev ana wachezaji bora. Ili uamini, labda nikueleweshe utanielewa. Sisi tulianza kutanguliwa kufungwa. Juzi tumetangulia sisi tumefungwa. Chuma dakika 59. Ile goli ingekuwa Yanga na JKT wamefunga magoli asingerudi hapa. Yale asingerudi kwa quality ya wachezaji wa Yanga. Angalia sasa Simba. Tumefungwa chuma. Alichofanya Pantev manager akageuka akamuinua Morris, nyanyua Soa, sijui nani, ingiza pale Mpanzu, kaonyesha onyesha hivi, dakika 2 goli linarudi. Hatujakaa vizuri, chuma ya pili.
Umeelewa? Simba inapata matokeo. Hiyo ndo quality ya timu na wachezaji, silaha zako nazo. Yanga silaha nani? Yanga upo katika wakati mgumu, silaha yako ni nani? Nani silaha yako?
Watu wameanza kufunga magoli ambayo mlikuwa mnasema hawajafunga.
Nani? Nani Boeli? Ndio kafunga goli.
Amefunga magoli mawili hapo jana.
Sawa.
Ndio ameanza kuamka.
Ndio kaamka tuone, sikafunga goli mawili tumuone. Umecheza na KMC tuone ligi inaendelea hii. Salome sisi tupo, mtatukumbuka maneno yetu. Si mnakataka vipande mambo yenu mnaweka na wino mwekundu. Tupo. Tupo. Maneno haya tutakuja kuyaona. Timu bora. Niko nikwambie kitu sio kijua. Simba na Yanga sio timu za kusubiri wachezaji eti apepewe. Simba na Yanga kuchukua wachezaji wengine katika mfumo. Ukiona Simba au Yanga anakuambia tunasubiria combination, hamna kitu mbovu. Sisi wenyewe tushaye kupitia kwa kipindi. Tunasubiria combination, combination, uongo. Hamna combination kwenye mpira. Mpira timu unatoka usajili timu icheze kama Simba vile. Zipo timu za kutengeneza vikosi kusubiria, sio Simba na Yanga. Hii timu ina pressure na mashabiki na waze na waza ubingwa nini. Eti tukusubirie combination saa ngapi? Simba anakuacha wapi? Haya leo hii hao wapo Zanzibar. Wamekimbia Zanzibar. Na engineer anampongeza kwa hili la
Subiri kwanza, wamekimbia. Nani kakwambia wamekimbia?
Sikiliza, nisikilize mimi. Nampongeza engineer. Hizi pongezi ziende kwa engineer. Ni kiongozi mwenye kuona mbali. Ni kweli kiongozi anaona mbali, pongezi kwake. Kachungulia kaona kwamba hii timu yangu Yanga hii, nikisema sijui nataka robo finali si nusu, nitakuja kupigwa makopo na mashabiki wa Yanga. Akika target malengo yangu makundi. Sikiliza, mwanzo kwa akili kaangalia timu yake kwamba hii Yanga siwezi kufika kokote. Malengo yangu nini? Makundi. Sasa hivi anapumua na kunywa juisi.
Lakini hatua moja inazalisha hatua nyingine madhara.
Bado sikilize, sikiliza. Ndio malengo yake kutokana na uwezo wa timu yake. Na akaona mbali tena.
Lazima
Akaona mbali tena. Alivyoangalia kundi la Yanga tukasema mwaka jana tumetolewa tukiwa kwa Mkapa. Kwa kuficha aibu twende Zanzibar. Bora tukatolewe Zanzibar sio hapa kwa Mkapa. Hawajakimbia hapa si kwa ajili ya nini? Wamekimbia aibu, fedhea. Allah peke yake ndo anaweza kainusuru.